Tutaianza ibada yetu kwa wimbo standard namba 534 na tenzi wimbo namba 67.
Pekee tunamshukuru Mungu wa mbinguni tujalia neema yake tumeliona leo. Tunamshukuru Mungu kututunza wiki lote, safari ambayo tulikuwa na wapendwa wetu wengi, lakini sasa wamelala katika mavumbi ya dunia hii. Sisi tunamshukuru Mungu sana katika matukio yaliyo mbele yetu, ponywa kwa Mama Kanoni Namga baada ya ajali, lakini shukrani kwa Mungu kwa ajili ya familia ya Chiteto na dayosisi kwa ujumla. Kumbuka mpendwa wetu Askofu George Chiteto, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana wetu Yesu Kristo alisema, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Wa Paulo mtume kwa Waefeso sura ya 4. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso sura ya 4 kuanzia aya ya kwanza. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha imani, mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wenu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Ndilo neno la Bwana.
Imani ameilinda we, baada ya hayo amewekewa taji ambayo Bwana mwenyewe atampa siku ile. Askofu George Chiteto amevipiga vita, mwendo amemaliza, imani ameilinda we, baada ya hayo amewekewa taji ambayo Bwana mwenyewe atampa siku ile. Kweli Askofu George Chiteto we amevipiga vita we, mwendo amemaliza, imani ameilinda we, baada ya yote haya amewekewa taji ambayo Bwana mwenyewe atampa siku ile. Sio yeye bali na kina nani? Wala si mimi bali na watu wote waliopenda kufunuliwa kwake. Nyie wachungaji, kazi yenu si ya bure, na nyie mashemasi, kazi yenu si ya bure. Siku ya mwisho mtavalishwa taji ambayo Bwana mwenyewe atawapa siku ile.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kipekee kwa niaba ya familia ya Chiteto, lakini pia kwa niaba ya familia ya Mbatiany, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kutuwezesha kuiona siku hii salama. Lakini zaidi ya yote tunamshukuru Mungu. Tutakuwa na maneno kama mawili au matatu ambayo nitayazungumza kwa haraka kidogo sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini la kwanza, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kumjalia baba yetu Bishop Chiteto vipawa mbalimbali. Kwa kweli hili limekuwa ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwamba Mungu alimjalia baba vipawa mbalimbali ambavyo vimekuwa ni baraka kubwa sana kwa kanisa kwa ujumla ulimwenguni. Baba alikuwa na vipawa vya kuhubiri, lakini pia alihubiri katika maeneo yote, mijini na vijijini, lakini pia hata nje ya nchi. Kwa hiyo hakusita kwenda kuhubiri au kutangaza neno la Mungu popote alipoitwa, mpaka kwenye makanisa madogo kabisa kule vijijini aliitika na kwenda kumtumikia Mungu. Kwa hiyo hilo tumeona ni swala la kumshukuru sana Mungu. Lakini alikuwa pia kinara sana katika masuala ya kulihubiri neno la Mungu, na alipenda sana kusoma. Kwa hiyo hiyo ni swala ambalo tumependa tulizungumze. Lakini la pili, kipekee tunashukuru sana Baba Askofu wetu Luzineth Kingamkono. Kwa kweli umekuwa bega kwa bega sana na familia hizi mbili tangu ulipochaguliwa hadi leo hatujapungukiwa. Kwa hiyo tunakushukuru sana Baba Askofu, kwa kweli umekuwa msaada sana kwetu, lakini pia umekuwa faraja sana kwetu, lakini tumekuwa tukishirikiana kwa mambo mengi kwa ukaribu. Kwa hiyo Baba Askofu, tumeona faraja yako kubwa, tunakushukuru sana. Lakini pia tumeona tuwashukuru ndugu zetu waumini wote, wachungaji wote na Wakristo wote wa Kanisa Anglikana Tanzania, hasa dayosisi yetu ya Mpwapwa, kwa ajili ya kuungana nasi kwa siku hii ya leo, lakini pia hata siku nyingine imekuwa pamoja nasi. Najua swala hili la mzee wetu kuondoka lilituumiza sote, lakini pia Mungu ni mwema, tunaamini baba yuko mbinguni sasa amepumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunamshukuru sana Profesa Msanjira, mkuu wa chuo cha St. John's. Profesa amekuwa ni mtu wa karibu sana pia kwetu kwa familia, na amekuwa akitutunza pale St. John mpaka leo. Mama yetu yuko pale St. John na familia kwa ujumla wake. Baba huyu amekuwa ni msaada sana kwetu, amekuwa faraja pia kwetu, amekuwa akitutembelea na kutuona na kutusalimia mara kwa mara. Kwa hiyo hata kule Dodoma pia tuliko hatujisikii kupungukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwisho tuombe tu Mungu basi aendelee kutulinda, na nyinyi pia waumini wenzetu na ndugu zetu wote muendelee basi kutuombea ili tuendelee kupata faraja hii ambayo mlianza nasi mwanzo, lakini pia muendelee kutuombea ili tuendelee katika njia hii njema. Lakini la mwisho kabisa, mimi binafsi Baba Askofu nikushukuru sana kwa heshima hii ulionipa ya kuwa shemasi katika dayosisi hii yetu ya Mpwapwa. Binafsi pia baba nakushukuru sana, najua umenipa heshima kubwa. Kwa hiyo sisi kama familia kwa kupata neema hii tumeona ni kama hatujapungukiwa, na tumekuwa tukitoa kama mfano wa kisiki ambacho kisiki kama kilikuwa kimekatwa, lakini tumeona sasa kama kisiki kinachipua tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana asifiwe sana. Mbarikiwe sana.
Kama lilivyoandikwa katika Injili, kama alivyoiandika Luka Mtakatifu sura ya 13, tutaanza na aya ya 22. Naye alikuwa akipita katika miji yote na vijiji, akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja alimuuliza, "Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?" Akamwambia, "Jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Lakini mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango, na yeye akisema, 'E Bwana, tufungulie,' yeye atajibu na kuambia, 'Siwajui mtokako.' Ndilo neno la Bwana.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, wewe ni wa ajabu. Wema wako, upendo wako kwetu ni mkubwa. Tumekusanya katika nyumba yako kuliheshimu jina lako. Tutangulie kwa nguvu za Roho Mtakatifu tunapoenda kusikia neno lako. Mapenzi yako Mungu yakatimie kwetu. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Upendo wa Mungu kwa wanadamu una asili katika mapenzi yake tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatupenda, lakini upendo huo wa Mungu kwa wanadamu asili yake ipo katika mapenzi yake tu. Yaani anaamua kutupenda jinsi tulivyo, na hakuna tutakaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatupenda si kwa sababu sisi tunastahili. Neno la Mungu linasema hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, alimtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Jambo hili la upendo wa Mungu linaonekana kwa Yesu Kristo, ambaye katika maisha ya huduma yake aliwasaidia watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Mathayo sura ya 15 29 mpaka 30. Yesu akaondoka huko akafika kando ya bahari ya Galilaya. Yesu akaondoka huko akafika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani akaketi huko. Wakamwendea makutano mengi, wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi, wakawaketisha miguuni pake, akawaponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaponya. Bwana Yesu asifiwe. Kujua kumshukuru Mungu ni ushuhuda kwa aliyeona wema wa Mungu. Kujua kumshukuru Mungu ni ushuhuda kwa aliyeona wema wa Mungu. Mwenye haki ataunganisha wema wa Mungu na unyenyekevu. Mwimba Zaburi anasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wote alionitendea? Anajua ya kwamba hajafanya chochote kupata fadhila hii, hana njia yoyote ya kulipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ya 3 mstari wa 21. Kutoa shukrani ni sehemu ya sifa, sala na ibada. Mwimba Zaburi anasema atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayemtukuza. Zaburi ya 50 kifungu cha 23.
Mungu zaidi kwamba Mungu kwa upendo wake alituchagua kuwa washiriki wa neema yake. Inafaa kumshukuru Mungu kwamba kwa upendo wake alituchagua kuwa washiriki wa neema yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, na usifiwe utukufu wa neema yake ambaye ametuneemesha katika yule mpendwa. Waefeso 1:6. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya kushukuru bila kukoma, Wakristo wanasaidia kuzuia ushawishi wa dhambi. Neno la Mungu linasema, wala aibu wala maneno ya upuuzi wala ubishi, hayo hayapendezi. Afadhali kushukuru. Mabadiliko ya mioyo yetu na akili zetu ya kumwamini Yesu Kristo yanatakiwa yatufikishe kwenye mazungumzo yenye shukurani kwa Mungu na kwa wengine. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Wapie mauti kushinda kwako, wapie mauti ushindi wako.
Ujuaye jana yetu, leo yetu na kesho yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii njema na nzuri ya maisha yetu kujawa na shukurani kwa jinsi ambavyo umetenda kwa ukarimu. Tunga Zaburi ya 118 inasema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Nasi tunauleta msalaba huu kama ishara ya kwamba baba yetu marehemu Askofu George alilikubali jina lako, hakuona haya kulikiri jina lako, hakuona haya kutetea msalaba wako katika kipaji cha uso wake. Na kila alipopita ulimwenguni kote, nasi tumefaidika kuona kwamba Mungu alituhubiria mara tu alipowekwa kitini. Yesu ulihubiri Injili mijini na mashambani na vijijini. Na sasa tunauinua msalaba huu kama alama tu ya baba yetu alikutumikia. Tunauweka wakfu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na sasa tuenende kwa amani mahali alipolala mpendwa baba askofu wetu. Tunaliweka eneo hili na mahala hapa tulipopajenga wakfu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi tuingie hapo na wanafamilia wapate nafasi ya kuingia.
Tutakusanyika mtoni penye kiti cha Mungu.
Jamani, asanteni sana. Kuna lolote familia?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sisi tuwe na shukrani kwako Baba Askofu pamoja na timu yako yote. Kwa kweli ni shukrani yetu kama familia ya kipekee, kwa sababu sisi tunajua namna mlivyofanya mpaka eneo hili kuwa zuri kiasi hiki. Na kwa kweli sisi kama familia tumeridhika kwa 100% kwamba kazi imefanyika vizuri na katika kiwango cha juu na kwa ubora wa juu sana. Kwa hiyo tuombe tukupongeze wewe binafsi, lakini pia na timu nzima ya madini, Baba Kasisi Mkuu, Katibu Mkuu na wengine wote. Mungu awabariki sana. Amen. Asante.
Basi jamani, niwatakie safari njema. Asante.
Lakini lazima uwe na hadhi kubwa. Kijana akalala. Mimi pale nikasema Mungu, nikasema na Mungu, Mungu, kifo changu kiwe hivi hivi, nisibadilike hata yani hata sentensi isibadilike. Yaani unapokuja kuniita mlango huo umefunguliwa. Sio fungueni. Wenye hadhi hapa ni wachache. Je, baba zangu, sisi watumishi wakubwa wenye haya makanzu mazuri, haya makanzu mazuri, lakini je, wenye hadhi ni wachache? Wote tuna hadhi? Au wengine wataambia kwamba bwana sole sikujui mimi, unijui mimi?